Naambianga ika mtu hakuna hata mnyama ya mguu tatu.
Ya mguu tatu. Uligambia hata wheelchair ni ya mguu nne nilichinja.
Ile inabeba mgonjwa ni mguu nne. Hii ni tatu.
Kuna gari.
Na
Na ni gari na ndio nataka kutafuta bibi naye.
Alexander, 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 kujeni msaidie Makoha anauawa na mgonjwa huko tafadhali. Makoha anauawa na mgonjwa huko.
Nini wamefanyana?
Ongea pole pole, ni nini?
Amemshika shingo hivi kama
Nani?
Makoa ameshika mgonjwa.
mgonjwa ameshika Makoha shingo, sijui anajiita Obama, ni kama mimi ndio nawaita,
Kwa nini? Nani amesema tukuje?
Ngoja ni sema pole
msaidie tafadhali.
Wewe chukua hii kitu.
pole, ni nini mbaya?
Hapana, ngoja.
Harakisha, harakisha, ni ukweli.
Kweli ama ni urongo? Wacha tuende tukaangalie.
Tafadhali harakisheni.
Ati Makoha anashikana na mgonjwa.
Mgonjwa ameshika shingo, anataka
Mgonjwa mimi labda ni Makoha anashika mgonjwa.
Wewe kuja uli.
kumuua.
Stand up.
Hiki ni kizito.
Stand up. You want to kill Obama. Stand up, you want to kill Obama.
Kuna nguvu.
Stand up, you want to kill Obama.
Ngoja, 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 ngoja.
You want to kill Obama. You want to kill Obama. Stand up, you want to kill Obama.
Shika mkono, shika mkono.
You want to kill Obama.
Iko kamba, iko kamba, tafuta kamba.
You want to kill Obama. You want to kill Obama.
Leta kamba, leta kamba, leta kamba. Shika mkono, shika mkono. Leta, leta. Shika mkono, funga, funga, funga. Funga haraka.
Ngoja, ngoja.
Wewe. Wewe.
Unachekeza nini?
Nacheka cheka eh.
Na nyonga nyonga watu hapa, ngoja.
Funga, funga. Funga, funga.
Ngoja, ngoja, ngoja Alexander.
Funga. Funga, shika. Funga vizuri. Tupeleke wapi?
Tupeleke kwa ward. Daktari anakuja. Kwa ward, kwa ward, direct, kwa ward. Daktari anakuja. Peleke unasikia aje sasa?
Lazima ufungue macho Toto.
Usilie.
Toto, lazima tufungue macho. Aha. Fungue hiyo mdomo, mfungue hiyo mdomo, fungue hiyo mdomo. Mfungue mdomo kabisa. Fungua mdomo.
Fungua toto.
Fungua mdomo kabisa. Fungua mdomo.
Shua, fungua mdomo.
Fungua mdomo.
Ndio.
Toto, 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 fungua mdomo. Yeah, fungua mdomo, fungua mdomo.
Wacha alia ndio atafungua.
Fungua, fungua, fungua mdomo kabisa.
Wacha. Fungua.
Fungua mdomo kabisa. Yes. Okay. I can actually see.
Kuba.
Yeah.
Muona vile yako kuba.
Ile kitu inaendelea. Swaib ako na homa kali. Tuna kitu inaitwa glottis inflammation. Amekuwa homa imekuwa nyingi. Sasa unaona hiyo mnaita hiyo unaita kilim ama kilimi, hiyo ndio tunasema hiyo glottis iko inflamed. Sasa vile imekuwa inflamed, hiyo kufura unaona imeteremuka ni kwa sababu ya hiyo homa. So kuna ile matibabu tutamipa yeye. It is not advisable kwenda mtoto ati kwenda kukata hiyo unasema kukata kilimi. Hiyo ni njia ya kienyeji ambao haitakikani kutumika.
Advisable. Sasa badala.
Na tena kitu ingine mnafanya, mnapeleka sijui kuna watu wanajifanya wanakata hii mambo ya kilimi huko, ile vitu wanakata nao ni chafu. Wakati ile unakata hiyo mtoto hiyo glottis ama hiyo kilimi unapoikata inaingia hiyo uchafu, unapata mtoto anakuwa HIV positive ama anakuwa na kitu tunaita hepatitis B ama A na magonjwa mengine mengi ambayo inapatikana kupitia kwa ile uchafu ambayo ile vitu inatumika kukata hiyo.
Maisha. Wewe alisomea university kubwa, mimi naona anatupa msungu tu namna hii.
That's why, ni mkubwa.
Hata mtoto yangu atapeleka huko, unajua wakati yangu imeisha. Lakini mtoto yangu tapeleka, anaitwaje?
Harvard University, Oxford University, na nilianzia hapa Nairobi University.
Harvard. Iko pande ya Lord.
Kwa hivyo si
Hiyo Harvard ni ile iko pande ya Lord wama.
hapana, hiyo tutaongea siku ingine.
Oh,
Kuna wagonjwa ambao wanahitaji kuja kuniona eh?
sawa sawa daktari.
Okay, asante sana eh?
Lai, wasimu wewe.
Leta mkono.
Naleta wasimu, naletea watu wasimu.
Wasimu kwa naleta kwa hospitali, leta mkono.
Naleta wasimu, naletea nani wasimu kwa hospitali?
Leta hii mkono hapa leta.
Toa, hapana, pitisha juu. Pitisha juu alafu angusha huko nyuma.
Oh, mkono ipite juu.
Pitisha huko nyuma.
Ngoja, ngoja. Unajua amewacha hata ametoa dawa nyingine. Nani? Alexander.
I want my wife.
Funga, funga.
I want to see Obama.
Iko kamba hapo eh.
I want to see Mr. I want my wife.
Alexander. Unajua ngoja.
I want my wife. I want to see my wife.
Ngoja.
I want to see Mr. I want to see Mr. I want to see Mr.
Ngoja.
I want to see Mr.
Ngoja. Ngoja.
Ngoja.
I want to see Mr. I want to see Mr.
Hii kamutu. Akaezi shida sisi.
Huyo. Unajua hata kuna kitu ameanguza hapa.
Tengeneza tengeneza.
Ngoja.
Yes.
Ameanguza kitu kingine hapa.
Amefunga mkono.
Ngoja, ngoja ameanguza.
Mkono umefunga vizuri?
Ngoja, ngoja kuna kitu ameanguza hapa. Lazima ikae ikiwa imefungwa hapa.
Ndio. Unaona karibu uwe Makoha.
Angeua Makoha.
Makoha angekufa tungepikiwa na nani?
Wazimu wanakuanga na nguvu.
Hii, wacha mtu akishikwa akifiatuka.
Mwenda wazimu ako na mbio kama kitu kingine.
Wewe kijana, nyamaza.
Makoha. Eh?
Makoa. Ai, sijaiona. Huyu anakuja.
Tafuteni daktari.
Makoa. Hata ni kama hata ongei. Makoa.
Obama ni nani?
Ah, Makoha ni strong.
Sema Obama.
Huyu.
Nitoeko! Nitoeko!
Pole pole pole.
Siko daktari.
Eh, daktari anakuja.
Hii mtu anaita Michelle, Michelle ni nani?
Michelle.
Michelle ni nani? Makoa ni nini?
Michelle ni mtoto wake, hata sijui niseme nini.
Hata Makoa amekufa.
Makoa, lete kamba basi tumfunge tuende na hiyo.
Makoa hata uko na shida?
Umeshikwa na hiyo ugonjwa?
Hapana. Hiyo mtu. Tumefunga yeye kwa kitanda.
Daktari anakuja.
Unaona ama unaona Obama?
Ananiua. Hiyo mtu yuko nguvu bwana.
Unaona? Unasikia anasema mende mende mende.
Aleki, asante.
Hapana, anataka mchele. Mchele, anataka mchele.
Aleki, asante. Umekuja at the right time.
Anataka mchele, mchele, mchele ya Obama, mchele ya Obama. Sijui nini.
Masalamu, asante sana. Aki, asanteni sana.
Eh.
Tungefanya nini bila nyinyi?
Msaidie huyu.
Makoa atakuwa mzuri, atakuwa mzuri.
Msaidie huyu.
Tafadhali sasa.
Huyu.
Hii wasimu inakula sisi kichwa karibu karibu yule Makoa.
Nyamaza. Ngoja kidogo.
Hapana, usishike.
Ngoja.
Ngoja, hii
Huyu atakuumiza daktari.
Ngoja.
atakuumiza.
Ngoja nifanye kazi yangu.
Kazi gani? Kwani mnajuana? Analia, analia kama mtoto wasimu. Mtu akishikangwa na wasimu. Anafutuka tu, unasikia tu mtu amekuwa chisi.
Mzee. Zero mbom.
Sikia, tanaita mchele.
Zero mbom. Zero mbom.
Nasikia
Sasa ataletewa mwaka huu hawezi kuletea mchele.
Zero mbom.
Hai.
Mzee.
Hai, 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 hai. Shika hiyo kamba, zuia hiyo kamba isitoke.
Funguanisha hiyo nini?
Eh?
Funguanisha hizo kamba.
Hii kamba.
Alexander, toa hiyo kamba.
Fungua hiyo kamba.
Wacha kufungua mguu kwanza.
No, fungua.
Mguu eh.
Now, no, don't you usitumie hiyo language mbele yangu.
Unajua mtu akiwa na wasimu.
Alikuwa na wazimu huyu.
Hakuna, hey.
Haraka, kuja fungua hii. Kuja fungua hii.
Sikia kitu ile nataka muelewe na mimi nataka msikize hii kitu.
Kuja hapa. Eh. Eh, eh.
Fungua hiyo kamba.
Wacha tufungue kabisa.
Fungua.
Eh. Hii mguu mbona hatupatupi?
Hawezi tupatupa.
Kwani amenyamaza?
Now, ile kitu ambayo nataka muelewe, rudisha hiyo mikono yake vizuri.
Amekufa bwana.
Hajakufa.
Nini?
Nimemipa yeye dawa.
Oh, tukiwa tu hapa.
Ndio.
Inakuanga na dawa ya wasimu?
Ndio.
Ai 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 ai, pole pole.
Pole daktari.
Kwani unakuanga na daktari anajanga mambo mingi. Kumbe hata wewe unakuanga na dawa ya wasimu. Unjike.
Unajua ile kitu hamjaelewa
Sijajua
Eh.
na ndio mnaniudhi nayo ni kushinda hapa mnaitana mwendo wa simu na kusema mtu amechisi, mtu ametupa mbao.
Eh, ni ndio hata. Eh, ni kweli.
Hiyo ni majina ambayo haifai kwanza kutumiwa.
Na hata na kunuki.
Mimi nataka hata hiyo kunoki, hata kuchisi, ndio mimi nakwambia nyinyi, hiyo
na kunoki na kujisi.
Kwani si
ni majina ambayo inadunisha. Mimi nataka kueleza nyinyi, ugonjwa ya akili ni kama ugonjwa ingine yoyote, na kuna mtu hawezi sikwa ama kuwa na ugonjwa ya akili. Huyu jamaa vile mnamuona hapa, he's a very hard working man. He's an accountant. Let me tell you, he's an accountant.
Anasema yeye ni Obama.
anasema na ni Obama.
Yes, hiyo mambo ya Obama wachana nayo.
Anasema yeye ni Obama.
Ile kitu nataka muelewe ni kwamba this young man is very learned. He has bachelor. He has a BCom majoring in accounts.
Eh.
Nini ile kitu nataka niwaeleze na ndio nyinyi mimi nataka mjue ni ya kwamba ni mbaya kuita mtu mwende wa simu, kusema mtu amechisi, kusema mtu ametupa mbao.
Si kila mtu anaita yeye hivyo.
No, nimewaambia wale no.
Hata hii Manas hata wamekuja wakatuambia yuko mwenda wa simu anataka kuwa.
No, hiyo mambo ya kuita mtu mwende wa simu ni makosa sana. Huyu hakuna mtu mwende wa simu.
Sasa aitwe aje? Tumuite aje?
Sasa tumuite aje?
Mgonjwa, huyu ni mgonjwa kama mwingine yoyote. Wewe ukiumwa tumbo utaitwa nani?
Mwenda wa tumbo.
Ukiumwa na tumbo unaitwa nini? Ukiumwa na kifua? Si unasema mimi ni mgonjwa?
Wenyewe hawezi.
Mgonjwa wapi?
Mwenda wa simu wa tumbo.
Mwili ni kifua ndio inaniuma. Naye yule mtu ambaye ana ugonjwa ya akili tunasema ni mgonjwa, lakini ugonjwa ya akili.
Akili.
Na hiyo ndio kuheshimu kila mmoja maadili yake. It is wrong. It is demeaning kuita mtu mwenda wazimu. Mimi namwambia nyinyi, hiyo ni kitu mbaya sana ambayo nimesikia mnaambia mnaita mtu mwenda wazimu, mnamuita chisi, akipelekwa hospitali fulani mnaanza kumuita X hiyo hospitali. That is wrong. Mnafanya mtu mpaka maisha yake hapo baadaye anashindwa kuendelea.
Sasa
Listen, hii ni ugonjwa kama hata wewe inaweza kukushika. Today ukishikwa na cerebral malaria itaingia kwa kichwa na utafanya ile mambo watu wengi wanafanya. Let me tell you, Hii kijana anatibiwa kitu inaitwa cerebral malaria.
Ni malaria tu alikuwa nayo.
Malaria ambayo imeingia ndani ya ubongo. Hiyo ndio kitu nataka muelewe. Na kuita mtu mwende wazimu ni makosa. Na hakuna mtu hawezi sikwa na malaria ya ubongo.